Ni aje mwanafamilia wa Together Online, na wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na jamaa fulani hivi anajiita Mr. Pimbi.
Okay.
Huyu jamaa nadhani watu wengi sana wanamuelewa.
Sawa sawa.
Mr. Pimbi mtu fulani hivi mfupi mfupi. Anaongea sana huyu jamaa.
Okay. Kila engo aga yupo.
Anaongea sana huyu jamaa.
Mpira anga yupo anaongelea wasanii nini. Lakini pia huyu mshikaji mimi namuelewa kama vile shabiki wa Harmonize.
Wa Harmonize.
Yeah. Sababu jamaa aga anamsifia sana na anapondea wasanii wengine na anamsifia Harmonize vitu kama vile. Lakini leo naona amerudi tena anamsifia Mondi na anajaribu kutoa utofauti wa Mondi na wasanii wengine wa Tanzania kwamba yeye wapi amewazidia wenzake na kwa nini watu hawamuelewi na hamtamuelewa.
Okay.
Mnaposhindwa kumuelewa ndo anawapigia pale pale ananyoka.
Ameweza kuzungumzia bwana kuhusiana na watu wanavyosema kwamba nyimbo za Diamond hawazielewi.
Sawa sawa.
Nyimbo bwana za Diamond hawazielewi. Kama hii unachezaje watu hawakuelewa na nini. Sasa anasema hivi.
Nilichomsoma Diamond Platnumz, watu wengi sana hawajamuelewa na hata wanawake hawajamuelewa wanapowapiga gepu. Ana nyimbo ambazo zimetarget soko la nje tu, na nyimbo ambazo zimetarget soko la Marekani, la hizi jeje, Jibebe, Kokoro, umeelewa? Ana nyimbo ambazo zimetarget soko kwa Faransa, Devoir, Ufaransa kwenyewe, ambazo zinaongea Kifaransa. Nyimbo hizo ni kama vile Inama wa.
So kama ambavyo tumetoka kumsikiliza Mr. Pimbi, yeye anasema bwana, kitu ambacho watu hawamuelewi mpaka wasanii wenzake Diamond hawamuelewi Diamond ni kwamba wanashindwa kuelewa mwamba ana target nyimbo zake ni target yake ni soko la nje.
Yep. Sawa sawa. Yaani anatoaga nyimbo
Ana nyimbo ambazo target ni soko la nje, nyimbo ambazo target ni soko la ndani, kama naanzaje ni soko la ndani, lakini wa sijui nini Ufaransa.
ndani. Kwa yeye mwenyewe anakwambia Diamond, mimi muziki naujua. Yaani muziki kwa kweli uniambie chochote kuhusiana na muziki kwa sababu mimi muziki naujua. Kwa hiyo anaweza katoa ngoma, si mimi ngoma mimi najua itaishia Kenya. Kwa soko lako inaishia wapi? Inaishia Kenya. Mimi napotoa ngoma mimi najua target yangu hapa naenda China, hii hapa moja kwa moja mpaka India mpaka wapi? Hii inaenda Marekani inaishia wapi? Hivyo ndio muziki wa Mondi anakwambia.
Juma Lokole akaja akasema huyu anafaa kuwa mkuu wa wilaya, akili nyingi sana.
Anafaa kuwa mkuu wa wilaya. Sasa Harmonize nani Juma Lokole akionaga mtu yote anamsifia Mondi, anaona huyu ndo, huyu anasema huyu ndo anafaa sasa huyu.
Anampa tu rais, atakuwa rais wetu.
Kwa anaona mtu yote anayemsifia Mondi ana akili sana huyu jamaa, kumbe ni mtazamo tu, unajua kila mtu anakuwa na mtazamo wake. Yeye huyu jamaa naye kaona mtazamo wa Mondi yuko hivyo, na of course ukiangalia kweli mshikaji ukiona ametoa wimbo na mshikaji kutoka Mondi akawa hajatoa ngoma na msanii kutoka Rwanda, Ndo mara ya kwanza hii.
Yeah.
Kwa maana yake unakuta Rwanda alikuwa na mashabiki, lakini mashabiki unakuta walikuwa hawakuwa wengi kihivyo. Sasa hivi baada ya kutoa na mshikaji The Ben, unakuta mashabiki wanaongezeka zaidi na zaidi na zaidi kwa sababu target yake zipo, yani zinaenda, anachezesha karata zake vizuri. Mondi huyo.
Huyo sasa kwamba na ni ngumu sana kumuelewa kudadeki. Kwa sababu kwamba ila kama kweli hivi, kwa sababu kwamba kumbe watu wafupi waga wana akili hivi. Mwingine anasema kwamba yani yeye mwenyewe hatumuelewi, mtu mzima au mtoto. Wewe sasa kwamba wilaya ipi jamani? Kwa sababu kwamba sisi watu wafupi hizi akili tumezitoa wapi jamani? Nauliza tu lakini.
Kwamba hizo akili za kuongea maneno kama hayo zimetoka wapi kwa mtu mfupi? Haya bana.
Sisi watu wafupi akili kama hizi tumezitoa wapi jamani? Anasema anauliza tu lakini. Huyu hapa anasema kwamba ajengewe sanamu pale katikati ya mji kwa kitu ambacho amekizungumza leo.
Shabiki wa Konde Boy huyu. Harmonize akiona hiyo anasema, udogo nini mkuda huyu dogo. Dogo asi vitu amehamia tena huku jamani. Mashabiki unajua ana mtazamo tu, anakuwa anakuangalia hivyo jamaa, au jamaa yuko hivi na hivi, huyu jamaa sasa hivi Diamond anachokifanya anafikiria hiki. Na sasa hivi wanasubiri mashabiki zake wanasubiri albamu yake kwa hamu, kwa wanataka waipate albamu ya Mondi. Mambo ni moto sana.
Mambo ni fire. Huyu hapa mwingine sasa kwamba sisi anasemaje huyu? Anasema kwa wale kwa kweli Cote d'Ivoire Akili zake zinalingana na ufupi wake. Huyu hapo mwingine sasa kwamba ama kweli ukistajabu ya Musa utayaona Firauni. Yaani wewe mwenyewe Juma najua hujaelewa hizo nyimbo za Boss. Anasema ila lazima umsifie tu. Utafanyaje sasa? Kwamba hizo magodoro ndo soko la nje. Kweli ukaimbe Marekani magodoro tumeroweka maji ndo ile pompoli pompom pompo ukaimbe Marekani.
Mondi bana ni hatari sana. Ngoma yeye Mondi.
Pompoli poli pompo. Naweza kugeuza muziki kama utototole
Yaani atakaje
au kishi. So Shilole naye aliambiwa na Baba Levo imba imba.
Baba Levo ndo majimbo yake, yani hata kanka kanka kwa. Yaani beat inakuwa naongea sana.
Sasa Shilole akaambiwa na Baba Levo wala si Baba Levo akamtungia Shilole nyimbo.
Kaambia imba naye.
Akamwambia wewe sikiliza beat ilikuwa wewe kana
Akaenda kuzingua. Mambo ni aibu sana. Baba Levo nakwambia mwaka huu anaimba R&B, anabadilisha. Amekwambia kuna wimbo ambao ametoa, si mbunge, si mbunge wetu, si mbunge, si mbunge, mbunge anacheka. Akasema wimbo nimeufuta na kwa sababu naufuta ni wa zamani, nilitoa mwaka 2011, nilikuwa nimerekodi toka 2011, lakini sasa ni uko fresh.
Na nimesikia wimbo mkali sana lakini wa kizamani sana.
Akasema kwamba huu wimbo ni wa kizamani, umeshapitwa na wakati, na mimi niliahidi mwaka 2021 nitaimba R&B na nataka nisimame kwenye msimamo yangu. Sasa hata imbaji wa R&B Baba Levo kweli?
Baba Levo.
Acha tuone hiyo movie itaishia wapi.
Kwa sasa kwamba alishakutajia sokosoko ya Wizkid ndo iliyombeba. Kwani sokosoko ni nini? Wewe ulitaka aimbe agogai mabebe ndo kutoboa nje? Eti anasema kwamba huyo anasema kwamba sokosoko ya Wizkid ndo iliyombebaga.
Iliyombeba.
Na sokosoko maana yake nini? Sasa kwamba tutafutia mapiano yenye views wengi zaidi ya hiyo hiyo magodoro tumeroweka maji. Basi ujue na ushahidi na kwamba basi na uje na ushahidi ndo tukuelewe. Wa Makonde bwana, mnatesekaga sana sometimes. Umeongea saa kwamba ujue kabisa, anasema kuhusu mziki na unachokizungumza. Kwa sababu kwamba Juma ndo maana watu waligundua kuwa hapo mwingine anasema kwamba point sana ise. Anasema umeongea ukweli kabisa, Tanzania nzima kukuelewa ni ngumu. Anasema lakini wataelewa baadaye.
Ulichokiongea.